Atulipe,
Watapata nafasi kwa kikosi chako namna ambavyo mmecheza, watapata nafasi hao?
bado hatutamhitaji na hawezi kupata nafasi katika kilabu yetu. Mimi ni shukuru katika yote kwamba Watanzania wameona kiwango ambacho JKT Tanzania wamekionesha, hawabahatishi, wanajua. Na hapa mpira ulipomalizika kwa haraka haraka tu simu ambazo nimepokea ni zaidi ya 50.
Na nyingine hiyo hapo inaita.
Nilikuwa na nyingine bado zinaita. Nilikuwa na simu 8. Nyingine zote hizo zimezima, nimeweka kwenye gari. Nimebakisha simu 2 ambazo hapa napo ni vurugu tu. Mtu wa kwanza aliyenipigia simu kunipongeza ni rais wa TLS. Unamfahamu?
Hapana.
Wakili Msomi Mwabukusi ndiye wa kwanza kunipigia simu na akasema, nimeona hakika Tanzania tuna dhahabu na inawezekana hatujaweza kuitumia. Huyo ni wakili, na akasema kilichofanyika kwa vijana mimi binafsi nimekubali. Yaani atakayekataa hilo, akasema yule ni wakili msomi, atakayekataa kwamba JKT wamefanya nini hapo, huyo anatakiwa kuhukumiwa miaka 10 jela.
Do.
Anaenda kufungua kesi gani?
Yaani
Mwabukusi anaenda kufungua kesi gani?
uoni hapo kwamba unakataa kitu ambacho ni cha kweli.
Wanapinga jitihada za serikali.
Yani unapingana na ukweli. Wewe unatakiwa ufungwe. Wakili msomi akasema tena miaka 10 jela bila faini, jela. Sasa huyo ni miongoni tu mwa waliopiga.
Ahmed Ally hajakupigia?
Lakini kikubwa ambacho tunashukuru ni pongezi kwa viongozi wetu, nikianza na mkuu wa majeshi Jenerali Jacobo John Mkunda, ambaye amewahamasisha vijana tangu mchezo, kabla ya mchezo, karibia na mchezo na hata mchezo ulipomalizika. Kadhalika mwenye timu ambaye ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajabu Mabele, na mshabiki namba 1 wa timu ya JKT Tanzania ambaye siku zote timu inapocheza awe na pilika pilika vipi, lazima awepo uwanjani, Brigedia Jenerali Hassani Mabena. Kwa hiyo vijana wetu kwa kweli leo watafurahi zaidi kwa sababu kila mmoja anakwenda kuwaona katika hali yake. Kikubwa tu niwaambie, wapelekeeni salamu Young Africa kwamba JKT Tanzania wale ni maji yenye kina kirefu sana kwenu. Fanyeni mazoezi upya, jitafakarini. Kama mnaona hamkuridhika na hiki kwenye ligi tumemaliza, basi tafuteni japo tu mechi ya kirafiki kwenye uwanja wenye hadhi kama Meja Jenerali Isamuhyo, uwe neutral ground, alafu muone nini kitawatokea.
Msemaji, uwanja huu kwa Young Africans unaonekana sasa umekuwa mgumu. Mara kwanza amepata draw 1-1, safari hii hawajapata chochote.
Uwezo wao bado ni mdogo kwa JKT Tanzania, na kwa sasa tulivyo, tukikutana nao popote, sisi kwa hakika kichapo cha kizalendo lazima watakichezea. Na niwaambie tu wale ambao hawajui, tangu msimu huu uanze, JKT Tanzania haijapoteza mchezo katika uwanja huu, na tutarajii kupoteza katika huu uwanja. Waje wajao, lakini wajihakikishie tu mapema kwamba wakifika Meja Jenerali Isamuhyo pale ni wazalendo, na wazalendo wana kichapo cha kizalendo, watachapwa kizalendo. Tarehe 13 tuna mechi hapa dhidi ya Singida. Ni mechi nyingine ambayo tunahitaji kuendelea kuonesha nini JKT imedhamiria kukifanya katika msimu huu wa ligi.
Singida wame
Sawa, Masau, licha ya kutoa suluhu na Yanga Sports Club siku hii ya leo, lakini pia mmetoa nyota wa mchezo Wilson Nangu. Kwa mara ya kwanza anacheza ligi kuu, lakini amekuwa nyota wa mchezo kwa mara ya kwanza, anasema toka ameanza mpira. Hii inakuwa ni faraja kiasi gani kwenu kuwa na mchezaji wa namna hiyo?
Na hii kwanza ionyeshe kwamba hatukubahatisha. Kama kijana mdogo kama yule anakuja kuwa mchezaji bora wa mchezo kwa wachezaji ambao wamecheza mashindano makubwa makubwa, wachezaji kutoka katika mataifa mbalimbali, Wanaosifika sana wenyewe kwa kuwasifia, lakini dogo anakuja kuwa mchezaji bora. Ujue hakika kwamba JKT Tanzania inafundisha watu mpira. Tuna benchi la ufundi ambalo lina weledi wa hali ya juu na wanajua wafanye nini kwa nani ili kufikia yale malengo tuliyotarajia. Kwa hiyo Nangu kuwa mchezaji bora, nadhani kila mmoja ameona namna alivyokuwa akicheza, na hata Yanga wenyewe mkiwauliza watasema kisiki yule Nangu, kisiki yule, hayumbi, hateteleki, hana hofu, hana mashaka. Na ni mchezaji tu ambaye sisi tumemtoa, amefika hapa kutokea TMA. Wachezaji ambao pengine wengine huwa wanaona huko kuna nini, wanatazama tu kwenye timu zile kubwa kubwa, majina yale makubwa makubwa, lakini mchezaji kama Nangu wasingeweza kumuona, lakini sisi tukatazama kwamba huyu anaweza akafaa na anao uwezo, na mmeona alichokicheza leo mpaka kufikia jopo kusema huyu anafaa kuwa mchezaji bora wa mchezo, na hakuna aliyeguna, kila mmoja alisema huyo kwa hakika anastahili.
Masau, leo Singida pia wamejeruhiwa pale KMC. Mchezo unaokuja unakuja kucheza nao hapa. Kitu gani unamwambia Masanza kuelekea mchezo huu?
Yeye mwenyewe nadhani anaijua JKT Tanzania ni timu ya aina gani, na ninashukuru kwamba utakuwa ni mchezo wa marudiano. Mchezo wa kwanza tulicheza katika uwanja wao wa Liti pale Singida, tukapata sare ya goli 1-1, na huu ni mchezo wa marudiano hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Ukiutazama huu uwanja, kila mmoja anayekuja hapa kwanza huwa wanajishika kiuno hivi wanashangaa, hapa tuko Tanzania au tuko wapi? England.
Santiago Bernabeu.
Yani tuko maeneo ambayo ni tofauti kabisa. Sasa hilo tu huwa linawaua. Sasa waje kwenye pichi yenyewe kucheza mpira. Nina imani uwanja huu ni tofauti na viwanja vingine. Kwanza pichi yake ilivyo tambalale, lakini pili ni uwanja ambao ni mkubwa kuliko viwanja vingine vyote. Pichi yake ni kubwa kuliko viwanja vingine vyote. Kwa hiyo kama pumzi yako ni ndogo, maana yake utaomba maji kabla ya wakati. Sasa sisi Singida hatuwadharau wala hatuwabezi, ni moja ya timu ambazo zina usajili mzuri, zina wachezaji pia kutoka mataifa tofauti tofauti, na sisi tunasema timu za aina hiyo ndizo tunazozihitaji ili kuonesha uwezo wa Tanzania katika kucheza mpira. Tuwaoneshe hao wengine kwamba mkitulia, mkiwatafuta wachezaji katika taifa lenu la Tanzania, watapatikana wenye uwezo kuliko hao mnaowachukua kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo tunawaalika tu Singida waje, nina imani na wao wanajua kwamba hapa kwa sasa kichapo cha kizalendo hakiepukiki.